Na mpenzi mtazamaji wa TWM Media, kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tuko hapa katika uwanja wa maarufu kwa jina la kwa Mkapa. Sasa huyu ambaye nimeona hapa ni mchezaji wa timu ya Mapinduzi ambao ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye maandalizi kabisa kwa ajili ya dabi ya siku ya leo, lakini kwa ubovu wa bahati game hiyo haikuchezeka na watu wengi hawafahamu nini ambacho kilitokea ambacho kilisababisha mchezo huo kutokufanyika kwenye siku ya leo. Sasa tusikilize hapa mchezaji huyu mwenyewe yuko tayari hapa atuambie nini ambacho kilitokea na kwa nini mchezo huo haukuchezeka leo. Bana, tukuite kwa jina gani kwanza?
Mie kwa majina naitwa Kasro P.
Kasro P.
Yeah.
Wewe ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii Kasro P.
Ndio, ni maarufu sana.
Wewe ni maarufu sana.
Ndio.
Bana, sasa tuzungumze kidogo kwenye game hii ya leo. Watu wengi walikuwa na expect sana mchezo huu na mashabiki walikuwa excited kabisa kusubiria kabisa mchezo huu uweze kuchezeka. Maana nimezungumza na watu wengi sana waliopo hata nje ya state wakisubiria kwa hamu hii dabi ya Nashville, lakini kwa ubovu wa bahati dabi hii haikufanyika. Sasa kama mchezaji, kwa sababu gani au ni kwa nini game hii haikufanyika? Kasro P.
Au kwanza nitapenda kutoa shukrani kwa kupata nafasi ya kuongea.
Tunaomba sauti kidogo.
Ya kwanza nitapenda kutoa shukrani kwa kupata nafasi ya kuongea, nafasi kama hii.
Ndio.
Ni jambo la kushukuru. Binafsi iliniuma kutokea kutokuchezwa kwa hii game kwa sababu ni game ambayo always game ya hapa Nashville zinakuwa ni dabi ambayo inajulikana Marekani nzima.
Ndio.
Ni dabi ambayo iko viral kila fasi na natumaini kila mtu alikuwa na uwezo, kila mtu alikuwa na wengi sana walikuwa na nafasi ya kuja kuangalia game na wengi walilala hapa.
Okay. Game, yeah.
Mimi binafsi nilipigiwa simu eti tuko tunakuja tunakuja tunakuja. Lakini nafikiri game ilikuwa haikuchezeka kwa sababu ya maslahi ya timu pinzani, timu yetu ya Kalembelembe. Hiyo ni maslahi zao na uoga wao na hofu dhidi ya Mapinduzi.
Okay.
Hicho ndio kilisababisha game isichezeke.
Okay, nilikuwa nazungumza na baadhi ya mashabiki na mmoja wa viongozi wa timu ya Kalembelembe na amesema kwamba wao ndo waliwaandikia nyinyi barua ya kuwaita kwenye game, na kwa maana hiyo wao ndo walistahili kuchagua wapi mtakapochezea game hiyo, maana wao ndo walikuwa nyumbani zaidi. Sasa kwa nini nyinyi sasa kama nyinyi ndio mlikuwa wageni mkaamua kwenda kuchukua au kurenti uwanja wenu tofauti na uwanja ambao wenyeji wenu waliwaandalia?
Kwanza nisaishe hapo. Nafikiri game ambayo tulihitajika kucheza leo ni game ya tatu sisi na Kalembelembe.
Ndio.
Na hakuna barua ambayo Kalembelembe ishawahi kutuandikia barua kwamba naomba Mapinduzi game. Haijawahi kutokea hiyo.
Okay.
Barua ya kwanza tuliwaandikia, tulichezea hapa hapa. Barua ya pili tuliwaandikia, tuliwaomba kule.
Okay.
Na barua ya tatu tena tuliwaandikia, tuliwaomba sie. Kama ilitokea wao wa buki uwanja ni kwa sababu kipindi tuliwatumia barua nafikiri ilikuwa Julai ama June ndio tuliwatumia barua. Alafu ikatokea kwamba hawakutujibia barua kwa muda. Lakini baada ya sisi kupanga schedule yetu, tukapanga game zetu, mara nikapokea simu kusema eti tuko tayari kucheza na nyinyi hizo tarehe, lakini uwanja tutahosti si wao watahosti uwanja.
Ndio walivyosema.
Ya wakasema watahosti uwanja wao.
Okay. Ndio.
Tukamwambia haina shida kwa sababu ni sisi wote tunaishi hapa Nashville. Kwa hiyo mnaweza mkachukua tu hiyo nafasi ya kuhosti uwanja kwa sababu mwaka juzi tuliwaita game sie 2023 tuliwaita game sie dabi ya kwanza na wakahosti uwanja wao.
Sawa.
Game ni yetu lakini walihosti uwanja wao.
Okay, nafikiri game ichezeka kwenye uwanja huu pale juu, pale chini.
Ya pale ya.
Ya okay, na mchezo wako kutamatika baada ya vurugu kutokea.
Lakini wao ndio walikuwa wanahosti tena ule uwanja na hela zao tuliwarudishia pale. Kufatana na sisi tulitafuta uwanja, sio kwamba tukupata, tulikuwa kwenye harakati kama wao tu gisi ilikuwa.
Na mkupata.
Na mara wao wakatuambia eti tayari uwanja umefanya nini, umepatikana.
Umepatikana.
Hivi hivi tu kama gisi ilivyokuwa.
Sawa.
Na sisi hatukuleta fujo, tukawaambia hapana, na wakaleta fujo kabisa, kulitokea fujo kabla hata ya game haijaanza.
Ya najua hiyo ya.
Nafikiri tuliwarudishia hela zao pale, wakapewa hela ndo wakachia huo mchezo.
Okay.
Kilichotokea hii wiki, mie niliongea na uongozi wao kwa sababu mimi ndo nilikuwa nahusika na ratiba za uwanja.
Sawa.
Nikawaambia, nikawauliza mnapanga aje game hii na hatujajua tutachezea wapi. Wakasema wao hawajajua tutachezea wapi, maana wako kwenye harakati.
Ilikuwa ni lini hiyo?
Siku ya tatu wiki hii wakasema hawajajua, ila watanitafuta siku ya ngapi?
Siku ya tatu wiki hii. Okay.
Siku ya 4 ili tuongee vizuri kufatana na nini na uwanja, na endapo watapata watatuambia uwanja, na kama hawatapata basi watatuambia ili tushirikiane.
Okay.
Ikafika siku ya 4 nilimtafuta najua, akaniambia ataniambia siku ya 5 asubuhi.
Sawa.
Inafika siku ya 5 asubuhi akaniambia eti uwanja uko wapi? Hapa pa Mkapa. Kwa sababu gani? Mimi nilikuwa nasumbuliwa kule kwenye uongozi kwamba uwanja unahitajika.
Sawa.
Ikafika siku ya 4, siku ya 4 tukaenda kubuki uwanja wetu kule, tukapata uwanja, tukamwambia Endapo itashindikana kupata uwanja, basi tumeshakuwa na uwanja wetu tayari.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunawasubiria. Endapo wale watasema tumekosa uwanja, basi tutachezea kwenye ule uwanja. Na kama itapatikana tutaelewana, kama itakuwa ni mida rafiki ambayo tutaelewana ya kucheza game. Akaniambia eti uwanja tutacheza kesho kwa Mkapa na saa 10:30.
Ni jana hiyo.
Jana hiyo Friday asubuhi saa 4 tulikuwa mazoezini.
Okay. Sawa. Okay. Sawa.
Bahati nzuri president alikuwa yeko na uongozi wangu wote ulikuwa yeko. Wakamwongea naye wakamwambia hapana, saa 10 sio mida mizuri ya kuanzisha game, na ni game ya derby na watu watakuja sehemu tofauti tofauti.
Ya kuanzisha game. Kuja wengi ya.
Sio lazima eti kwamba game tuwalazimishe sisi tuchezecheze saa 1, hapana, lakini tunaangalia ni mazingira rafiki na sehemu gani ambayo kila mtu atahitaji kuona game vizuri.
Ndio.
Lakini ndio hiyo vurugu ilianza hapo hiyo jana, hawataki kubadilisha muda, kick off ianze saa 10:30, which is haikuwa kwenye huo uwanja ya.
Na nusu. Kwenye huo uwanja hivi ambao nyinyi mlikuwa mnakubali wakati huo kwamba mchezee kwenye huo uwanja wa Mkapa.
Tunaweza sisi tulikuwa tuna tatizo yetu kwa uwanja.
Sawa. Kwa ni muda.
Tatizo yetu tulikuwa muda ambao wanauweka.
Sawa.
Kwa sababu tukiangalia giza yuko inaanza mapema. Tulikuwa tunamwambia basi hata na ni dabi inategemea watu wengi ya.
Na ni dabi inategemea watu wengi kuwepo.
Ndio tukawaambia hapana, kwa hiyo mnaweza mkasogeza mida. Kama ni ukiweka saa 11:30 game, hata saa 11 kamili game haiwezi kuisha.
Yeah.
Ya muda ambao ulikuwa
Ifika muda kama saa 1 tayari usiku umeingia.
usiku umeshaingia na game ya dabi haitafika tu moja kwa moja hapo uwanjani kama tu watu wanatoka nje ya state, anzeni huko, anzeni huko na sisi tucheze, hapana. So ikafika muda tukawaambia hapana, hatuwezi anza game saa 10:30 na ni game ambayo iko hapa nyumbani na sisi wote tuko na hapa, hatuna ambacho tuko tunawaia, japokuwa uwanja ni wenu hatukatai, lakini huo sio muda rafiki kwa sababu na watu wako wanatoka sehemu tofauti tofauti.
Okay. Ndio.
Wakakataa kubadilisha huo muda, wakasema tukijitahidi sana saa 11 kamili game ianze.
Game ianze.
Tukamwambia sio vibaya kucheza game saa 11 kamili, lakini tukifikiri game yetu ya saa 11 kamili tulicheza wiki yenye ilipita pale na Leopard na haikuisha, dakika hazikuisha, refa alikata madakika kwa sababu ni giza, hauna taa.
Kwa sababu changamoto uwanja hauna taa. Sawa.
Ni hivyo hivyo tukamwambia endapo itawezekana hii siku ya tano mungali na muda, basi mnaweza mkatafuta hata uwanja mwingine, endapo kama mtachezea kwenye ule uwanja wetu ambao uko pale, tafuteni uwanja mwingine ambao utakuwa utatuhakikishia kwamba giza haitatusumbua ili tuweke muda rafiki hata saa 11:30 ama saa 12 game ianze.
Ianze. Sawa.
Yeah, hiyo ndio vurugu ambayo ilitokea hapo, wakashindwana toka jana hiyo usiku wote mpaka leo kulikuwa kuja kwa makubaliano yoyote, vilikuwa vikao.
Toka jana hiyo. Mpaka ilipofika leo mlikuwa hamjakubaliana.
Yeah.
Okay.
Lakini binafsi nilijifunza kitu, sio kwamba walikimbia kwa sababu ya kuchezea pale kwa sababu ya muda, hapana. Ni hofu ambayo walikuwa nayo.
Yeah. Na nimezungumza hapa na moja ya kiongozi wao akidai kwamba nini nyinyi mlikuwa mpendi kucheza hapo kwa sababu ya uchawi. Ina maana nyinyi mnaamini sana kupitia uchawi. Sasa baada ya kuzungumza hilo na wamesema kwamba mlikuwa mnataka game hii ichezeke mida saa 2 kwa sababu mganga wenu ambaye yuko nje hapa Marekani hiyo mida atakuwa tayari ameamka kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Sasa katika hizo shutuma ambazo mnapewa kama timu ya Mapinduzi, zina ukweli wake au zina ukweli?
Hapana, hizo hazina ukweli, ni hofu tu ya Kalembelembe.
Ni off.
Uwanja ya ni hofu tu kwao. Uwanja tushawahi kuchezea na hatukuwa tunakataa tatizo, hatukuwa tunakataa uwanja, wala sisi hatuna uwanja, hatuna tatizo na uwanja.
Ndio. Sawa.
Tatizo yetu ilikuwa ni muda, na sio kwamba eti kule tulikuwa tunawaambia tutacheza saa 2, hapana.
Ilikuwa ni muda. Okay.
Game tulikuwa tunawaambia endapo kama watasema hiyo saa 11:30 tunaweza tukachezea hata. Tatizo ni kutuhakikishia kama giza haitatusumbua hata saa 11 popote pale ambapo giza haitatusumbua.
Okay. Itusumbua, yeah.
Ndio ilikuwa lengo letu zaidi la kucheza.
Okay, kwenye game kina nani ndio walikuwa wenyeji wa game hii? Nyinyi Mapinduzi au Kalembelembe?
Hapo sisi ndio tuliandika barua, lakini uwanja walikuwa wana host wao.
Ndio. Wow.
Yeah.
Kwa maana hiyo wao ndio walikuwa wenyeji wa game au nyinyi Mapinduzi? Maana yule ambaye mwenye host au mimi mwenye jukumu la kuchukua uwanja ni yule mwenyeji wa game.
Ndio.
Sasa kama nyinyi ndio mlikuwa ugenini, maana wao ndio walistahili kuchukua uwanja. Kama wao ndio walikuwa ugenini, nyinyi ndio mlistahili kuchukua uwanja. Ndio kwa maana nimeuliza hiyo swali.
Hiyo swali hapo sasa ndo hapo naona kama panaweza pakaleta changamoto, lakini binafsi mimi niliona hakuna ambacho tunaweza tukafia, na sisi tuko hapa timu za nyumbani.
Ndio. Ndio.
Wao wakitafuta uwanja ni sawa, sisi tukitafuta uwanja ni sawa.
Yeah, okay.
Ndio.
So ikitokea kwamba wanasema game ipigwe kesho, mko tayari Mapinduzi?
Hata waseme sasa hivi tunaweza kucheza game.
Sasa hatua gani zinazofuata mpaka sasa hivi uongozi wenu au pamoja na uongozi wa Kalembe, kuna mazungumzo yanaendelea kuhakikisha kwamba labda mchezo huo upangwe wakati mwingine au namna gani?
Sijajua kufuatana na vurugu ambazo zilitokea leo mchana kule, Sijajua nini ambacho kinaweza kikaendelea kwa sababu na sisi wote tungali hapa. Ila sijajua nini kinaendelea.
Okay, asante sana ndugu mtazamaji wa TWM Media mahali popote pale ulipo. Uliyemsikiliza hapa ni mmoja kati ya wachezaji wa timu ya Mapinduzi akizungumza katika yale ambayo yalitokea katika mchezo wa leo ambao ulitarajiwa kufanyika katika jiji la Nashville, lakini mchezo wao kufanyika mara baada ya timu zote mbili kuzozana na kutokuelewana kwa ajili ya uwanja. Sasa ulimsikiliza hapa, huyu ni mchezaji wa timu ya Mapinduzi. Mimi ni Tajiri wa Moyo na hii ilikuwa ni TWM Media. Tukutane katika video zingine zijazo. Bye bye.